Lulu ni rafiki yako. Umepata kadi ya mwaliko wa harusi?
Harusi ikifika jamani, tutajua kama harusi imefika.
Umepata kadi au mwaliko tetesi tetesi umepata?
Kwani nani alisema Lulu anaolewa? Eh?
RC ameshasema, ashatoa kile kionjo, lakini wewe huwezi kukosa yani. Umepata mwaliko?
Siwezi kukosa mwaliko.
Huwezi.
Kwa nini nikose mwaliko?
Ina habari unazo.
Habari ninazo.
Nani kakupa?
Ah. Bwana, lisemalo lipo bwana.
Kwa sababu ni rafiki yake sana, unamkubali sana. Ehe, tupe kidogo ya harusi ya Lulu.
Sijajua.
Lakini kadi, mwaliko, taarifa unazo.
Taarifa na mimi nazisikia kama wengine wanavyozisikia.
Hapana, tofauti. Mimi ninavyozisikia mimi na wewe ni tofauti.
Nikwambie? Amna taarifa ninavyozisikia. Yaani kama nyinyi mnavyosikia, mimi ndo ninavyosikia hivyo hivyo. Unajua tusikremishe amna, kwa sababu mwenyewe Majizo hajatangaza kama anaoa. Sisi ndo tumekuwa wapambe vile kusema nini, lakini siku ikifika inshallah heri. Pia na mimi naomba hilo liwe, kwa sababu si unajua ni watu ambao wanapendana kiukweli, wanapendana. Yaani penzi lao lile la kutoka moyoni sio la kinafiki. Majizo anampenda Lulu, Lulu anampenda Majizo. Hivyo. Kwa hiyo kama RC katangaza swala la ndoa, ina maana RC atakuwa anajua.
Hapana, wewe utakuwa unajua. Umepata hapana, usitufiche hapa, tupe kidogo. Yaani umepata taarifa yoyote? Taarifa tunataka kujua taarifa ya ndoa.
Mimi taarifa sijapata.
Hujapata?
Sijapata. Mpaka hivi sasa sijapata taarifa.
Umeona? Hapana, sina uhakika bwana. Tuweke wazi kidogo.
No, siwezi kusema ya naniliu, lakini taarifa sijapata.
Lakini una idea.
Nasikia fununu hizo kwenye mitandao, na mimi si nipo kwenye mitandao jamani.
Okay, tangu Lulu aachiwe kwa msamaha wa rais, umewasiliana naye?
Ya, nimewasiliana naye
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ni lini?
kama siku ya tatu leo.
Ya tatu. Mlizungumzia nini?
Amna, tupiga tu stories za kawaida.
Kwa hiyo swala la harusi umetuchomolea.
No, hapana, kwa sababu hata mwenyewe hajaniambia kama kuna kitu kinaitwa harusi. Ila tunasikia tu mitandao, tuna hivyo unapokiona, si unajua Insta bwana.
Hujawahi muuliza?
Changamoto kama hizo.
Lakini hujawahi kumuuliza kwamba hili swali la ukweli.
Kama lipo naomba heri, kwa sababu mimi mwenyewe mpenda shughuli. Kama litakuwepo basi tutajua, kwa sababu wahusika watatangaza, Lulu watatangaza, Majizo watatangaza, vikao vitakuwepo, mtasikia. Si unajua Insta bwana ndo mahakama ya Kisutu ya pili.
Lakini mimi naamini kwamba wewe ni rafiki yake mkubwa sana. Huwezi yani hata taarifa kwamba wewe ulivyosikia habari hujawahi muuliza.
Lulu my baby, sio rafiki, mke wangu. Majizo mwenyewe kaniibia mwenyewe, kaniibia.
Okay,
Nimeamua kumsamehe tu. Kitakuliamsha dude niliamsha vile vile kanichukulia mke.
kwa hiyo wewe kwa nini hujamuuliza? Yaani tangu umepata hizi tetesi hujawahi muuliza Lulu?
No, alafu sikumbuki. Yaani kila nikiongea naye amelala.
Amelala sasa. Kwani wewe unaamka saa ngapi?
Amelala mchana. Muda wote binadamu yeah, inategemea na muda unaolala ndio muda utakaoamka. Si unajua huwezi kumpangia mtu anaamka saa ngapi hivyo.
Na ulivyosikia labda Alikiba anaoa, ulitamani siku moja usikie Diamond pia anaoa?
Mimi sio mimi mpenda shughuli hata ya harusi Alikiba mwenyewe naona kadi ilinipitia kushoto, lakini nilikuwa nainyemelea nyemelea kidogo.
Okay, naamini hata Diamond utakuwa mbele.
Shughuli hiyo tena si ndio mwenyewe mwenye shughuli tena kwa katikati bana.
Ukikutana na Isma sasa inakuwaje? Au utakuwa ashakuwa soft?
Sasa hili swala la Esma sitaki kuongelea. Sitaki kuliongelea kwa sasa hivi. Kwani nitoe kiki bwana? Yeye kaamua ku hivyo na mimi ni hivyo, poa fresh, lakini watu wengine tunaongea tunapiga story fresh. Kwa hiyo na imani labda kadi na nini kila kitu tutapata kwa ndugu, kwa sababu sijagombana na nipo nao vizuri, tunaheshimiana na waheshimu ndugu zake na wanawapenda sana, na anajua Mama Dangote pale kati, I love you so much mami. Hivyo.
Dangote naye pia ni mshikaji wako.
Mama yangu, sio mshikaji, mama yangu, baba yangu Uncle Shamte.
Mama yako.
Mzungu mweusi Uncle Shamte. Mzungu mweusi nampenda sana.
Okay, asante.
Asante sana.